Selous TV, tupo pamoja.
Leo ligi ya mkoa imeanza rasmi kabisa katika uwanja wa halmashauri uliopo katika wilaya ya Mbinga. Ligi ambayo inahusisha takriban timu 7 ambazo zitakwenda kumtafuta bingwa wa mkoa wa Ruvuma atakayekwenda kuwakilisha mabingwa wa mikoa pale ambapo ratiba na ligi itakuwa imemalizika. Na katika uwanja huu palikuwa na mchezo mkali kweli kweli ukihusisha timu za hapa hapa Mbinga, timu mwenyeji Ruiko City au Top Boys dhidi ya Mbinga United, mchezo ambao tumeshuhudia kuwa mkali kweli kweli. Kwa kudhihirisha ukali wa mchezo huo, kadi mbili nyekundu zimetoka, kadi moja kwa kila upande. Lakini pamoja na mambo mengine, wadau kadha wa kadha pia walitoa maoni yao katika kile ambacho walikiona na masuala mengineyo pia kuhusiana na soka kwa mkoa wa Ruvuma na wilaya Mbinga kwa ujumla wake.
Jina naitwa Fredi Sauti Nzito, ni mdau wa michezo kutoka Mbinga. Mashindano tunaona yamefana na mwisho wa siku tunaweza tukasema ni vitu ambavyo tulihitaji, kwa sababu huwezi ukawa na timu ligi daraja ya kwanza na huwezi ukawa na timu tunasema ligi kuu na huwezi ukawa na timu labda inashiriki mashindano ya kimataifa pasipo kuanza hapa ambapo tunaweza kuanza. Kwa hiyo kimsingi naweza nikasema mashindano tumeyaona yameanza vizuri licha ya kuanza kwa kusuasua, lakini mwisho wa siku tunaweza tukazungumza ni mashindano ambayo wanambinga yako hapa, tushawishi tunavyoilaumu au tunavyolaumu chama cha mpira, maana tulaumu pia sisi tumejitokeza vipi uwanjani, kwa sababu unaweza ukalaumu chama cha mpira wakati huo hujaingia uwanjani. Ni kitu ambacho naona gate collection haiwezi kukaa vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa kitu kikubwa mashindano yameanza, tunafahamu hata ufunguzi wa kombe la dunia ulikuwa hivyo. Saizi tunaona wanaenda kwenye hatua kadha wa kadha, na mwisho wa siku tutakuja kuona mashindano mengi sana. Kwa hiyo niombe rai kwa wadau na watu wengine wote ambao unaweza kulipa shilingi 500, kiingilio ni shilingi 500, maanake inabidi usisitize, una ndugu jamaa na marafiki watoe shilingi 500 na maisha yaweze kuendelea.
Kwa majina naitwa Andrew Paul Matambi na ni mkazi hapa wilayani Mbinga. Binafsi nimefurahi na nimefarijika ujio wa mashindano hayo makubwa ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma kufanyika katika wilaya yetu ya Mbinga, katika halmashauri ya Mbinga mjini. Mashindano haya kwangu mimi nachukulia yana faida kubwa sana kwetu sisi kwa sababu mbili. Moja, kwanza ni kuinua vipaji vya wachezaji wetu na kuonyesha uwezo wao, lakini pia inawezekana ikawa ni wakapata fursa vijana wetu kutoka hapa wilayani Mbinga wanaweza wakasogea kwenda sehemu nyingine kutokana na mkusanyiko wa watu ambao wapo hapa. Inawezekana kuna watu mbalimbali ambao wanakuja kuangalia mashindano, wanaweza wakaonekana wakasogea mbele zaidi. Lakini pili, faida ya mashindano haya hapa kwetu ni fursa kwa jamii ambayo inatuzunguka hapa, hususani kama wafanyabiashara wadogo wadogo, na wazungumzia kama wakina mama lishe, na wazungumzia kama madereva bodaboda, dereva bajaji, wafanyabiashara wenye nyumba za kulala wageni kwa maana guest house, lakini pia hoteli, kwa sababu kwenye mashindano haya tuna takriban timu 7 na hizi timu 7 zinatoka katika wilaya tofauti za mkoa wa Ruvuma. Maana yake hao wageni watakao kuja watahitaji kulala, watahitaji kula, kuna nyakati ambazo watahitaji kwenda kupata burudani kidogo. Kwa maana yake hii ni fursa kwa wajasiriamali wa wilaya ya Mbinga, ndio vitu vikubwa vile ambavyo nimeviona.
Asante sana mtangazaji. Kwanza nafurahi niwapongeze chama cha soka cha mkoa wa Ruvuma kwa kuendesha ligi ya mkoa ambayo mwisho wa siku itatoa mwakilishi wa mkoa wetu. Lakini mimi binafsi kama mdau wa mchezo naiona kuna changamoto kubwa ambayo inatakiwa chama cha mpira pamoja na wadau wote ndani ya mkoa wa Ruvuma, ikiwemo Chama cha Mapinduzi ambao ndio wanatekeleza ilani, na ilani yetu imeelekeza wazi kabisa kwamba tutaendeleza michezo na michezo tutatoa ajira kwa vijana. Sijaridhishwa sana na ushiriki wa timu. Naona ukiangalia kwa mkoa mzima kuna baadhi ya wilaya hazijaleta timu. Ni kwa nini upati majibu kwamba kweli kweli ukienda Tunduru hamna vijana? Si kweli. Ukienda Madaba hamna vijana? Sio kweli. Kwa hiyo unaona tu kwamba kuna sehemu fulani tumelega kwenye kusimamia kuwajenga vijana uelewa wa michezo, kwamba michezo ni afya, michezo ni ajira, ili mwisho wa siku tuweze kuwa na ushiriki wigo mpana, na wigo mpana utatoa vijana wengi zaidi. Wale wachezaji kila siku. Mimi kwa mfano leo nilikuwa naangalia hapa Mbinga UU, unaona kama kinakomeka wana zaidi ya miaka season 5. Usitegemee leo kama kuna kitu kipya anaweza kukifanya ndani ya mkoa. Kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji kupata mwakilishi wa mkoa, sio tu mwakilishi wa mkoa, mwisho wa siku mkoa tunataka tupate timu ambayo inapanda daraja.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa David Charles Mapunda, Mimi ni diwani wa kata ya Ruiko, lakini pia ni mlezi wa hii timu ambayo inacheza hapa leo. Kwa ujumla, kwanza nakishukuru chama cha mpira wa miguu mkoa wa Ruvuma kwa kutuletea mashindano haya katika wilaya yetu ya Mbinga. Hii itaendelea kukuza michezo na naamini huku bingwa atawakilisha mkoa vizuri zaidi. Angalia kwa ujumla timu saba kwa mkoa mzima wa Ruvuma, kwa kweli uhamasishaji umekuwa ni mdogo sana. Unajua mpira wa miguu bwana unahitaji sana fedha. Hali ya uchumi ni mbaya, kwa kweli ndio maana klabu nyingi zimeshindwa kushiriki. Mimi nashukuru hapa kwetu Mbinga angalau kuna timu tatu, lakini ukiangalia mkoa wa Ruvuma kwa wilaya zake zote kwa timu saba timu ni kidogo mno. Wakati tunacheza mpira timu zilikuwa zinashiriki zaidi ya 20. Kwa hiyo ushiriki ni mdogo, na nipende kuhamasisha wilaya nyingine inapotokea mashindano kama haya basi tujitahidi tu tunapeleka walau angalau timu moja iwe inashiriki.
Naam, pamoja na huku na kule, bado walimu waliweza kuzungumzia kile ambacho walikishuhudia ndani ya dakika 90.
Kwanza namshukuru Mungu kwa mechi kuisha salama, na unaongea hapa naongea na super coach Kahena wa Mbinga United. Hapo ni kocha mkongwe. Kwanza niseme ni wapongeze vijana wangu wamecheza mpira sawa. Timu yangu ilikuwa ya kuungaunga, sina maandalizi yoyote. Wachezaji ndio wamefika jana jioni, leo tuko kwenye mechi. Kwa lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa hilo. Sawa. Pia napenda niwashukuru wa marefari wamefanya kazi yao. Fair play nimeiona. Sawa, nawashukuru sana. La mwisho nashukuru wana Mbinga wote kwa kuja kuisupport timu yao na wamejionea mapungufu niliyoona, kuanzia kesho naifanyia kazi. Mechi ijayo inshallah Mwenyezi Mungu hata mwenyewe tutakuja kukubali. Asante sana.
Na unafikiri kwa jinsi ambavyo timu yako umeiona, timu uliocheza nayo pia umeiona, japo nyingine hujaziona, leo ndio siku ya kwanza, unatazama nini kwa upande wa timu yako?
Ndio maana nimesema timu yangu ilikuwa ya kuungaunga. So maana leo wako wamekusanyika wote, kuanzia kesho naanza nao kazi rasmi ya kuwapa mazoezi na mbinu mbalimbali. Sawa, mechi zitakazokuja na kuhakikishia ndugu mtangazaji utakuja kunieleza kwamba kaeni nilichokuongea ni sahihi.
Jina naitwa Aquinas Chilambo, ni mwalimu wa Top Boys. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo tumeucheza, tumeuanza salama, tumemaliza salama. Japo majeraha wachezaji wangu wawili watatu wana majeraha, namshukuru Mungu wanaendelea vizuri kwa hilo.
Nini matarajio yako katika mashindano haya baada ya kuanza kuona leo umeshamaliza mechi ya kwanza, unatazama nini? Je, ulichokuwa unakifikiri mwanzo na ulichokiona na ukitazama matarajio yako unaona chochote kuelekea kwenye ubingwa?
Ndiyo, kwa sababu mwisho wa mechi ya kwanza ndo maandalizi ya mechi inayofuata. Tunaenda kujipanga nyumbani, tunakuja kucheza tarehe 6 mechi ya pili, inshallah Mwenyezi Mungu tutashinda hiyo mechi.
Kamilisha hivyo, bado ufunguzi ulifanywa na mwamuzi mkongwe ambaye kwa sasa ndiye instructor au kiongozi au mwalimu wa waamuzi hapa nchini Tanzania. Namzungumzia mzee Joseph Mapunda ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi na aliyefungua mashindano haya ya mkoa kwa mkoa huu wa Ruvuma mwaka huu.
Hii ni kama mlivyoona ni ligi yetu ya mkoa wa Ruvuma, ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa ambayo tunaifanyia kituo cha Mbinga. Tunatakiwa kila mwaka kuwa na ligi kama hii ili kupata mwakilishi mmoja kwenye mashindano ya RCL ambayo yanasimamiwa na TFF. Kwa hivyo tutakuwa hapa Mbinga kwa timu hizi saba ambazo tunazo mpaka tumpate bingwa. Na tunakwenda kwa mfumo wa ligi, lakini baadaye, yani ligi ya mkondo mmoja, baadaye kutakuwa na knockout kwa maana ya kuanzia robo finali. Wale wanaoongoza wawili, makundi yako mawili, wale wanaoongoza wataingia kwenye knockout basis, baadaye finali. Lakini mashindano yote yanafanyika Mbinga. Kwa hivyo mpaka sasa hivi timu zote zimeonyesha nia ya kuja, na kesho tunaendelea na mechi mbili. Kwa hivyo kuna siku ya mechi moja na kuna siku ya mechi mbili. Leo kwa ufunguzi huu tuliona ni sahihi kuweka mechi moja. Yeah, tunatarajia mashindano haya yatakwenda mpaka tarehe 14 ya mwezi wa 12. Kwa hivyo siku hiyo tutakuwa tumempata bingwa wetu wa kwenda kwenye mashindano ya RCL ambayo inaandaliwa, inasimamiwa na kuandaliwa na TFF. Kwa si Mbinga tu, hasa watu wa Mbinga ambao ndio wanashuhudia mashindano haya kwa sababu ndio mwenyeji wa mashindano, kwamba waonekane kiwanjani, waje kushangilia timu zao, na timu ngeni hata kama inapofanya vizuri waishangilie bila kuona kwamba labda huyu atoke hapa, kama wanafanya wenzetu mashindano makubwa ya kimataifa, kombe la CAF au kombe la dunia kama mnavyoona. Kwa hivyo washangiliaji wengi tunategemea kutoka Mbinga, ingawaje Songea kwa sababu tuna timu zinatoka kule na bado wana watu wakuja hapa, basi na kwa umbali si sana watakuja. Lakini hata timu yetu ya Nyasa ina watu wanatoka Nyasa, wametuahidi watakuwa wanakuja kushangilia timu yao ya Nyasa na kurudi Nyasa jioni hiyo, kwa sababu barabara ni safi, Zinawawezesha kuja hapa na kurudi kituoni kwao. Kwa wadau tujitahidi kujiimarisha na wachezaji wetu. Yanayojitokeza kwa kawaida ni yale ambayo kwa kweli ni ngumu sana kuyasema yote, lakini hasa kufundisha mpira wa kisasa. Hili ndio changamoto tulionayo, na Faru ndio inajitahidi kuandaa. Tuna kozi pengine itafanyika mwezi huu ya makocha wale beginners. Nia yetu kusambaza walimu wa mpira karibu kila mahali ili kuweza kupata mpira wa kisasa. Lakini lingine ni wito kwa ngazi zinazohusika kutusaidia kuona viwanja ambavyo vinakuwa vinachezeka, yani mchezaji anakimbia bila uoga wa kuumia. Sasa uwanja kama mnavyoona huu ni ngumu kupata ile spidi nzuri ya mchezaji, lakini sisi tunacheza kwa sababu tusizoee sana kucheza viwanja vile. Viwanja kama hivi vipo vingi, kwa hiyo sisi tumewaleta hapa wazoee hii hali, basi tuwe na mazingira. Lakini bado tuna kazi ya viwanja, tuna kazi ya wataalamu wa kufundisha mpira tuseme wa kisasa pia kama unavyochezwa kwenye ngazi zingine za juu.
Kwa majina naitwa Rashid Lwena, msimamizi wa kituo kupitia chama cha mpira wa miguu mkoa wa Ruvuma Faru. Nafikiri baada ya kupata timu, kamati ya ufundi na mashindano ilitoa mapendekezo, pia kupitia kamati ya utendaji ya Faru walipendekeza mchezo uchezewe katika kituo cha Mbinga. Awali ilikuwa vituo viwe viwili, Mbinga na Songea, lakini Songea baadaye walihamisha kutokana na uwanja wa Majimaji kuwa na function nyingi, kwa sababu kuna ligi ya daraja la pili zipo mbili, kuna ligi daraja ya kwanza, vile vile kuna mashindano ya FA. Kwa hiyo baadaye kamati zikaona ni bora kituo kiwe kimoja, na hasa kwa uchache wa timu. Ingawaje kuna makundi mawili, kundi moja lina timu tatu, kundi moja lina timu nne, na baadaye tutapata kila kundi kutoa timu mbili kwa ajili ya kuingia nusu fainali. Mwisho wa siku tutacheza fainali. Changamoto inayoonekana, tulisema kwamba leo pamoja na kuwa tulisema tufungue timu moja, lakini ili kuangalia mbele kusiwe na mkanganyiko na upinzani mkali zaidi, ingawaje tunahitaji, lakini wenyeji tuliona bora wafungue ili kuleta changamoto na hamasa kwa wilaya ya Mbinga.
Kutoka uwanja wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga, mimi ni Onesmo Emeran, Selous TV.